Naitwa Esther Zirana. Mi nimelelewa hapa, actually nilizaliwa hapa. ID yangu nyuma inakuanga imeandikwa Nairobi, Mukuru kwa Njenga. Kwa sababu mimi ni mkazi wa Mukuru kwa Njenga, huku ndo nilizaliwa. So nikienda ID nilikuwa kwa kina baba yenu ni wapi? Sijui. Kwa mama yako ni wapi? Pale Kware. So ID yangu iliandikwa hivyo. Mimi niliandikiwaje? Nikaandikiwa hivyo. So mimi ni mkazi wa hapa. So shida zote venye mnaongelelea nazijua kwa sababu si nimelelewa hapa na nikaolewa hapa. Mzee wangu ndio huyu. Mzee wangu hata alifanya class 8 Our Lady class ya kwanza. So sasa sisi tuna ushago wetu ni wapi? Ushago wetu ni wapi? Hata wazee mzee Njenga wakati walikuwa wanaambiwa kila mtu angalia ID yake nyuma, walitumia ID yangu ilikuwa ile mzee mpaka ile karatasi ya juu ikatoka. Ilikuwa kila meeting walikuwa wanaenda anasema huu mtoto ni wa hapa, mnataka aende wapi? So mimi saizi watu wakiambiwa ende ushago, mimi naenda kwa chief, kwa dio, naenda kusimama hapo kwa sababu huku ndio ushago. Si ID yangu nyuma ni ya ushago. Si mtu anamwangalia ushago yao. So yangu siwezi angalia mahali pengine. So mimi ni wenyu, mimi ni mkazi wa hapa na kila kitu yangu iko hapa Mukuru kwa Njenga. Sasa wakati kijiji ilikuwa inabomolewa kwa za governor, so sisi tunaenda nyumba yetu iko Njenga, maisha yetu iko Njenga, kila kitu yetu iko Njenga. So asanteni sana kwa kunikaribisha kwa hii bunge. Najuanga kuna bunge hapa. Sijai attend session yote. Hata siku ile governor alikuwa, nilikuwa tunaitanga team. Si ni wale wa kwenda mbele kuangalia next ni wapi governor anaenda kuingia. So tukimwacha hapa tunamwacha na security tunaenda. Mwenye amesema governor ako na security 300. Sasa hizi governor ni VVIP. Lazima achungwe. So bodyguards lazima wakue. Sawa? Ndio mwezi taka kitu mbaya ifanyikie governor wenyu. Kitu ya pili. Hapa kwa community yetu tuko na shida moja. The other time announcement iliyekuwa na Nairobi City Service Board. Governor andiki watu kazi. Ni service board inaandika watu. So I walked, I even shared in all groups watu wa apply kazi. Watu wakisha apply kazi, those who wanted, they shared their names with me. I'm sure that right now watu wengi wetu wanafanya kazi, not everybody. I know si kila mtu anaweza fanya kazi. Position ni 1000, pengine nilipatiwa namba, nilete watu 50 na boss au watu 50 wakakuwa laki wakapata. But the problem ni most of you, na I'm happy that I'm the only female here. Wanaume wetu mnakataa kuapply kazi. The other day nilikuwa naongea na mzee wangu, nilikuwa na list nilikuwa nimepatiwa ya watu 23. I'm sure hiyo list ya watu 23, trust me, 18 were female. 18 out of 23, wanawake 18. Wanaume ni wangapi? Wanaume ni wangapi? So mimi nikipewa list ya watu nauliza, mpaka nauliza mwenye ametumia. You mean vijana wetu hapo chini hawataki kuapply kazi? Mtu anamwambia system imehang. So mimi nimekupea opportunity, apply kazi, peana jina yako. Unaniambia system imehang, yet msichana alikaa kwa hiyo system mpaka ikakubali ika-upload. Ati mimi siwezi enda kuapply. Ati Esther wewe nipeleke. The way Sonko worked, sorry to say, and the way Governor Sakaja worked, totally different. Governor ataki, Sonko alitolewa vitu mingi kwa sababu ya kukosa kufanya kwa ofisi, ni kuandika watu kazi, sijui nini, wanalipwaje. So governor hataki hizo blunder. So ameambia watu, I make sure the person that has been shortlisted ameapply nini? Kazi. So kwa nini vijana wetu hamtaki kuapply kazi? No, iko kwa social media. Hapana, so siwezi tembea kila mahali. Kama nimesema it is in social media, it has been announced, service board imeweka nini kwa website. Watu waenda, na si kazi ngumu, ni kazi ya kufagia. Kitu ya pili, most of our young men hapa, na nitawaambia tena, mnakataa kwenda shule. Most of our young people wanakataa kwenda shule. So sasa ile mtu anakwambia anaona kitu imekuwa hapo ni ya form 4, anajitoa. But given an opportunity to go to school, wanakataa. Wengine wanajua vile walifanya ngori zao, wanakataa kuwekelea vidole kwa sababu good conduct is a must. So ikifika ni kwenda kwanga, akisikia wamesha good conduct, anajitoa. So service board imeitisha good conduct na certificate ya form 4, wamekataa. So qualification kwa sababu ya job group imesema mwenye ako qualified lazima kuwa amefika form 4. So kama hujafika form 4, definitely hautapata hiyo opportunity.
Umeoa, weka bibi yako. Ati aiwo dem apate doa alafu anitoke. Umenielewa? So mentality gani iko nayo? Kwa nini unataka kuoa mtu unajua akipata pesa atakutoka? Eh, sasa mimi niko na mzee wangu hapa. I work with the governor every day. Nimekaa naye 20 years. So kwa nini ni juu nimepandishwa cheo kidogo nimtoke? So huo boy afadhali huo dem akose kuapply kazi, wabaki wote. Nikitembea mwingine ananiambia ati wewe sasa wewe ni mtiaji. Uko kwa governor umekaa tu huko. Namwambia, sifurahi hata tu nimepata opportunity kwa governor. Kesho nikisikia kuna mtoto wako na ngori, nikimpigia nimwambie boss kuna mali kuna shida kadogo, si tuokolee. Boss anasema ndio. Mwingine atamaje? Ai, wewe acha mimi sitaki ukue hapo. Kwa nini uko hapo? Namna tufanye? Ati, ai, heri sisi wote tukose. How?
Huo ni hasidi huyo.
Itafikaje mahali sisi wote tunakosa? Hakuna mtu anasaidia mwingine. Si moja wetu hapana, ndio mmoja akiingia kwa choo tumvurute. Eh? Hata siku anajua bunge iko hapa. Nilikuwa nishaambia chairman, chairman share with me the list of people who have applied for those opportunities. At least tukichukua watano hapa, si tumetoka kwa mawe. I think now since I've known you people you are here, mi hata mwenyewe nitakuwa nikikam. Eh. Kuja naambia boss, hii list ni ya watu wa bunge, tulienda tukaagree among sisi kuna watu watano hawana kazi, wanateseka sana. Wacha tuchukue hao watano kwanza, tukiendelea pole pole. Unaelewa? So on the issue of governor coming to see you, boss atakuja. It's not.